Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wema Sepetu pamoja na Mange Kimambi. Wema Sepetu bwana ameweza kumjibu Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ametangaza kwamba yeye pamoja na Wema Sepetu asivi bifu lao limeisha, wako safi, wako fresh. Yale mabifu ambayo walikuwa nayo wakaanikiana mpaka mambo ya wazazi na nini yameisha. Na hii hapa hivi ni baada ya Wema Sepetu kuwa amefanya interview na kufunguka kwamba bwana yeye anampenda sana Mange Kimambi kutoka ndani ya moyo wake, na bila Mange Kimambi Wema Sepetu anasema asingelikuwa Wema huyu ambaye leo tunamuona star mkubwa, kwa sababu yote hayo ni kwa sababu ya Mange Kimambi, kwa sababu Mange Kimambi ndo aliyefukua talenti yake na akaenda kugombea Miss Tanzania akiwa mikononi mwa Mange Kimambi na kila kitu, au sio? Sasa Mange baada ya kuona Wema Sepetu hana shida na Mange, Mange naye akaja akaandika kwamba jamani, nimemalizana na mdogo wangu Wema Sepetu, sasa maisha mengine endelee. Ila sasa dada yake Iron Lady, kwa sababu huyu ndo anaonekana amewapatanisha, kwa sababu kwamba sasa ukinipatanisha na kila mtu unajua hapo yangu sitakufa. Beef plus money is kwamba beef is equal to money, peace is equal to poverty. Sasa dada hii ya Wema Sepetu iwe yetu ya mwisho, maana huyu ni damu yetu. Anasema kwamba lakini jamani, Paul Makonda, ulijua kunigombanisha na mdogo wangu, yaani wewe ndo kitu pekee duniani kilichofanikiwa kunigombanisha mimi na Wema Sepetu. Anasema sasa mdogo wangu siku hizi Wema Sepetu ukichafua hali ya hewa sasa sijui itakuwaje, mbona mtihani. Anasema tangazo jamani, sitaki kupatana na star mwingine yoyote, maana nitakuwa nashindwa kuandika hizi habari zao. Anasema kwamba jamani, kama una bifu na mimi naomba tuendelee na hiyo hiyo bifu. Anasema kwamba ili niweze kuandika vizuri pindi utakapochafua hali ya hewa. Wema Sepetu akajitokeza kwa Mange Kimambi na kumwambia tena kwa mara nyingine kwamba bwana, mimi nakupenda sana, hujui tu. Akaweka emoji za makopa kama yote na malavu kama yote, kwa sababu kwamba Wema na moyo wa fadhila, kwa sababu kwamba wengi wetu tunawapenda kwamba wengi wetu tunawapenda. Anasema kwamba ila mapenzi yetu kwao si kitu, kwa hiyo wewe mpende tu, atakulipa Mungu dada. Pia akaja akasema kwamba sema Wema Sepetu bwana kana roho nzuri sana ise. Ana huruma sana, huruma yake imezidi, ndio maana analizwa na mapenzi. Kwa sababu kwamba si ndio maana unaona anakalea kaozo ka watu. Ana roho nzuri sana huyu dada. Kwa sababu kwamba Wema jamani, una moyo mzuri sana. Nasema kwamba huyu akaja akasema kwamba cha upole wetu, kwa sababu kwamba kamama kana huruma aka. Akaja akasema unampenda kuliko Whozu. Akaja akasema ila Wema Sepetu wewe peponi ni moja kwa moja ise. Kwa sababu kwamba love you dada. Akaja akasema wapi wewe, unajipendekeza tu usianikwe. Akaja akasema pia kwamba our own sweetheart I love you chimama. Akaja akasema hakuna bifu, kwamba hakuna bifu liendelee. Mange Kimambi tunataka video za kupigia puchu bwana. Akaja akasema Wema Sepetu sisi tunakupenda, you are so lovely. Mwingine akaja akasema mimi nimefurahi sana, huyu sio mtu kama wengine, huyu ni ndugu yako bwana. Mengine ni kuchukuliana, kwamba mengine ni kuchukuliana, hakuna aliyekamilika. Anasema kwamba yakizidi mnapeana peana ukweli na kusameheana, maisha yanasonga mbele. Mwingine pia akaja akasema ubarikiwe na roho ya kipekee sana. Akaja akasema respect beyond the maturity. Akaja akasema Mange Kimambi na Wema Sepetu wametoka mbali, wacha wapendane tu jamani na kupatana. Kwa sababu kwamba jamani, she is so lovely, anaongea kwa hisia, Sims anakupenda sana jamani. Mstiri akichafua hali ya hewa, usafishe kimya kimya. Akaja akasema Wema Sepetu ameongea kutoka ndani ya moyo wake. She truly acknowledges you. Kwa sababu kwamba bora umepatana naye, mimi nampendaga Wema Sepetu. Kwa sababu kwamba I'm so happy to hear that Mange Kimambi, yani without you Wema Sepetu won't be who she is today. And I'm glad she acknowledged it. So kwamba love you sister. Kwa sababu kwamba hakuna kitu nimefurahi kuona umemalizana na Wema.
Sasa kwamba leo Mange Kimambi kaamka vizuri, yani una roho, yani huo ni mtego kabisa. Kwa sababu kwamba nilijua hii interview itamaliza tofauti zenu, raha kwelikweli. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi ni mjinga sana, sitaki kupatana na star mwingine, akacheka. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi anavyopambana na Wema Sepetu kama wamezaliwa wote. Akaja akasema kwamba kupatana ni kampuni tu, kwamba kupatana ni kampuni tu. Anasema kwamba na sio otherwise. Jokes aside, ni vyema watu wakielewana. Big up Mange Kimambi, Wema anakupenda sana regardless afanyayo. Kwa sababu kwamba Skeleton umeitwa huko, dola itanunua rose, kwamba dola itanunua roses. Shu anasema kwamba yanaenda kwa asiyempenda. Akaja akasema kwamba sisi watu wa Singida hatunaga kwamba siku zote tuna roho nzuri sana. Akaja akasema leo nimejisikia kuchati na wadau zangu. Kwa sababu kwamba dada Mange nakupenda sana, ukimpenda Wema Sepetu na Paula pia msamehe. Kwa sababu kwamba kichwa cha habari Mange Kimambi na Zuchu wamepatana urafiki kunoga. Pia akaja akasema kwamba ila anachokijua Wema Sepetu kaongea kutoka moyoni. I can see that hajaongea kinafiki. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi, kumbuka huyu ni sweetheart wa wengi. Ukimchamba tunaumia, hasa kwenye app yako. I'm so happy mmemalizana beef. Peace. Pia tunaomba upate kazi nyingine hii, uachane nayo. Inshallah hii kazi yako inalawama sana. Yakaja akasema kwamba hujaona Zari anakucheka wewe. Akasema kwamba Wema Sepetu na Hamisa Mobetto wanatosha. Anasema tuendelee na mambo mengine. Kwa sababu kwamba Safi kaongea vizuri sana. Nakumbuka Wema Sepetu alifanya kwamba safi sana kuongea vizuri sana, kukumbuka Wema aliyofanyiwa na mwenzio ni vizuri, sio kukumbuka mabaya tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba Insta story ya Zari leo umechambwa dada wa taifa, hujaona? Maanake watu wanamwambia Mange Kimambi, lakini Mange Kimambi ni kama amekausha hivi. Hataki kabisa kureply hizo comments kwamba bwana kwa dada wa taifa kule umeshambuliwa.
From the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.